Ulipo karibu katika Swahili Media Network. Kama mnavyoniona niko na mafundi wa kujinyonga nyonga hapa, wanasema na meneja, lakini mimi siamini. Mimi katika uniform kuna mtu na kazi yake hapo. Bwana, kwanza habari zenu, mambo ni aje bwana?
Sawa sawa. Poa kabisa.
Nakujueni majina, mmejiintroduce kwangu, lakini itakuwa uzuri kwa manufaa ya watazamaji nijue tena majina yenu.
Ndio. Bwana, mimi naitwa Ramadhani Mtebwa, ndio kiongozi wa hili group.
Naitwa Fadhili Ibrahim au Chinga Acrobatic, ni msanii wa ile group.
Sawa, na hapo
Ojan Lawrence aka The Vodo King.
majina si mchezo.
Kuna Shomari Saidi aka Shomi Moyo.
Wako sawa, manager mwenyewe
Naitwa Abu Kinyanje.
bwana Abu Kinyanje yeye hataki kutuona. Anyway, bwana Rama, takuita Rama kwa sababu Ramadhani sisi wote tunaita Rama.
Ndio. Ndio.
Bwana, kwanza nimefurahi kukubali mwaliko wangu, na kitu kimoja ambacho kimenisababisha nitoke nilipotoka kuja hapa ni performance ya vijana ambayo brother alikuwa ananielezea na nimewafuatilia kwenye mitandao nimeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda wewe unaambie kwanza hawa vijana ilikuwaje mpaka ukawa umekutana nao?
Hawa vijana ni wasanii wangu ambao tunajuana tangu nyumbani, tangu Afrika. Kuna wengine ambao wameshapita kwenye hii kazi na wameshamaliza muda wao. Sasa hivi nimewaleta hawa, nao pia wanafanya kazi yao, na hii kazi ni endelevu. Kila mtu unapojisikia umechoka au unahitaji kufanya mabadiliko, unasema kwamba umepata contract sehemu nyingine au nahitaji kupumzika kwa muda huu, labda kuna jambo fulani unataka kuweka sawa, tunaleta watu wengine, hivyo yani kazi inaendelea.
Kwa hiyo ni kusema kuwa hawana mkataba maalum kuwa utakana mimi kwa muda fulani.
Hapana, wanaenda kwa kutokana na mkataba ambao wameusaini kwa muda huo, na mkataba unakuwa ni mwaka mwaka.
Okay. Okay.
Kila mtu akihitaji kuendelea na tuna renew contract, anaendelea na kazi.
Sawa.
Akitaka uishie hapo, naishia hapo hapo.
Na kazi zako zinakuwa zina base wapi? Hapa Birmingham au unakuwa all over?
Kazi zetu zina base all over the country.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kwa mwaka mzima unawezekana nyumbani ukaongea unaingia na kutoka.
Yeah, na kama tunasema tunanusa.
Si mchezo. Kuna changamoto gani ambazo zinakupata labda unapopata contract nao unakuwa na shida gani kupatia labda kama visa na nini?
Ndio. Kwenye swala la visa hakuna changamoto yoyote kwa sababu kila kitu kinaenda smoothly. Sababu kila kitu kampuni ikishajaza huko kwenye mambo ya home office, kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni rahisi, ni kujaza tunakupeleka balozini.
Ah.
Hakuna maswali mengi.
Bwana, shukrani. Wacha nizungumze nao wenyewe vijana. Bwana, ni aje?
Ya, safi na pia.
Poa poa. Bwana, nimekuja nyinyi mshamaliza, nimeona performance yenu baa kubwa. Labda wewe kitu gani kilichokuvutia uache kazi zote kama kuingia hapa?
Sawa sawa, safi sana. Kwanza kabisa kilichonivutia, kwanza nilikuwa nina ndoto kubwa sana ya kufanya kazi katika nchi kama hii, na kikubwa zaidi ambacho kimenivutia, nilikuwa natamani sana siku moja nije kufanya kazi na meneja wangu hapa Ramadhani Mtebwa, sababu ni mtu ambaye ni rafiki yangu muda mrefu, lakini hatukubahatika kuwa pamoja. Lakini kwa kazi hii ambayo imekuja kwa sasa, ameona ninafaa kufanya katika kuwepo katika kazi yake, ndio maana akaniita, na maana Chinga, njoo tujoin katika kazi yangu, na mimi nimekubali ofa yake kwa sababu ni rafiki yangu, alafu vile vile nilikuwa nina ndoto ya kuja katika hii nchi kufanya kazi. Kwa hiyo nikakubali moja kwa moja ofa yake bwana Rama Mtebwa, na nimekuja kufanya kazi kama hivi, nafurahi na enjoy na maisha yanakwenda, tunafurahi.
Una hakika kupi changamoto yoyote?
Changamoto sijaona mpaka sasa hivi, sijaona changamoto yoyote kulingana na makubaliano yangu mimi na yeye, sijaona changamoto yoyote mpaka sasa hivi.
Wewe hupi changamoto yoyote? Ah. Hamna noma, poa sana.
Yeah.
Kiongozi niambie.
Safi kabisa.
Mambo vipi?
Fresh.
Inaonekana umerelax kabisa.
Kawaida bwana.
Changamoto gani ambazo zinakupa shida katika hii kazi yako?
Changamoto ni labda endapo unapoumia kidogo, kwa sababu unakopo una stop kidogo, lakini changamoto nyingine hapo hakuna. Lakini kila kitu kipo fresh kabisa.
Tuseme umeumia na wewe mko kama hapa uko timu labda watu wanne, alafu na kazi moja ambayo mnatakiwa nyote wanne mwe mnafanya kazi.
Yeah.
Sasa ikiwa wewe hupo pale, ile kazi inafanyika ama ndio inakuwa basi imekufa?
Kazi lazima ifanyike. Yaani kazi
Sasa utafanyaje ikiwa watatu na wewe mmoja umeumia?
vitu vinabadilishwa, vinafanyika vya watatu. Yaani hata kama wakiwa wawili wanafanya kazi.
Ah, si mchezo.
Yaani kazi hailali.
Bwana Shomari, inakuwaje?
Salama tu wewe.
Poa poa, niambie. Bwana, umesikia watu wanaenjoy kufanya kazi na manager. Hebu niambie kidogo, wewe nipigie siri ya sikii. Manager vipi, mtata?
Sio mtata, iko sawa kabisa.
Ah, kabisa kabisa.
Sawa kabisa. Yaani kabisa mimi enjoy.
Usione noma kwa sababu yupo.
Sio ni noma. Yaani mimi namshukuru Mungu, mimi kama kitu sielewi naongea kweli.
Ah.
Lakini mimi namshukuru Faza, meneja yangu, yote mimi naunganisha.
Okay.
Yaani nafanya kazi vizuri sana, na enjoy.
Poa, hizi kazi labda mbali ya hapa UK, labda sehemu gani nyingine umeshaenda kufanya?
Kwenye Ujerumani.
Ujerumani. Na wapi umeenjoy most? Usiseme UK kwa sababu kwa UK. Wapi umeenjoy zaidi?
Hapa nilipo kwa sababu sina mawazo, sina stress ya aina yote.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ukienda unakuwa unapata stress na mawazo nini?
Yeah, ipo.
Kweli.
Lakini kwa hapa nilipo yani sina mawazo nini. Naishi vizuri.
Sawa. Sawa. Kazi ni endelevu ambapo kila Disemba Rama linaambia kuwa inakuwa for the whole month, mwezi mzima, maanake nyinyi mnakuwa mpiga kambi hapa. Labda mtakapokuwa mmemaliza mkataba huu mkirudi Bongo, mnakuwa labda kule mnajishughulisha na kazi gani?
Kwa kule mimi
Au unasubiri tena mkataba mpya uje huu?
kwa kusema hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu nafanya kazi, lakini mimi mwenyewe nataka kujiongeza mimi kama mimi mwenyewe biashara zangu.
Okay. Sawa, kwa hiyo unakuwa na kazi zako binafsi unapiga.
Naam.
Swali hilo hilo, ukiwa hapa mkataba umekwisha, kule mnafanya kazi gani?
Mimi na biashara zangu mimi kama mimi binafsi.
Kwa hiyo basi inaonekana hii ni kazi ambayo ni temporary ya muda, ama vipi kiongozi? Maana inakuwa kama kadri ya muda mnakwenda, alafu ikitokezea mnakusanyana mnakuja.
Yeah.
Okay.
Ni kazi ya muda, ni kazi endelevu, lakini inaenda ina break.
Ndio.
Inapo break watu naenda nyumbani, wanasalimia familia, pia wana biashara zao wanaendeleza kwa nyumbani. Kwa hiyo mambo yanaenda huku na kule.
Sawa.
Yeah.
Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi safi mkuu.
Na bwana, kitu gani kilichosababisha uvae sura?
Bwana, mazingira ya kazi yananiruhusu kutokana huu ni muda ambao kazi inakaribia kuisha, kwa hiyo nimevaa hivi kuwafurahisha watoto waliokuwa ndani wa hili jengo wa fly fly. Kuna muda nataka kupiga picha, kwa hiyo ndio maana nimelitinga ili guo kwa sababu watoto wapate kufly.
Sawa. Mbali na hiyo, kazi yako nyingine ipi? Maanake hii sasa hivi umeshamaliza, unafurahisha watoto. Je, unapokuwa katika circus pale, kazi yako kubwa inakuwa ni nini?
Kazi yangu ni kubwa performance acrobat.
Mambo ya kujipinda pinda kama yote.
Yeah. Mambo ya kujipindapinda, mambo ya kutengeza minara tunaita pyramid zile gymnastic. Yeah.
Okay, unapotengeneza mnara nani anakuwa nguzo?
Nguzo ni mimi mwenyewe.
Maana nakuona kidogo umejazia.
Nguzo mwingine ni kijana wangu huyo anaitwa Shomari.
Shomari afadhali.
Yeah. Na huyu hapa huyu sio nguzo, huyu ndo mmalizaji.
Hawezi kuwa nguzo bwana.
Ila kuna muda mwingine tukihitajika tuwe wanne, kwa sababu huyu namba yake ni kujipindapinda. Ikihitajika kuwa wanne, basi bosi inabidi aingilie kati.
Bwana bosi, kumbe nawe sometimes unapiga uniform.
Humo humo.
Da.
Maisha yetu. Maisha yetu haya.
Sasa. Bwana, labda neno lako la mwisho unatuambiaje?
Kwa mimi
Wewe hutaki kutuambia chochote labda?
nashukuru.
Unashukuru Mungu.
Mimi neno langu la mwisho kwamba wana acrobatic fanyeni mazoezi, sarakasi ngumu.
Mimi neno langu la mwisho kwa vijana ambao wanatafuta maisha, unapokuwa unakuja katika nchi ya kama Ulaya, labda ya Europe, labda na nchi zingine, unatakiwa uzingatie kile ambacho kinakupeleka, kwa sababu kila mtu ana ndoto. Kwa hiyo unatakiwa ndoto yako ifanyie kazi. Kwa hiyo unapokuja kufanya kazi katika sehemu kama hizi, basi hakikisha kile kinachokupeleka ndio ukifanye, usiende kinyume na kile ambacho unakubaliana nacho.
Kuna watu wanaweza kuwa na jambo kaamua bwana, hapa nimefika, anaacha timu anaingia mitaani.
Ehe, anaacha timu anaingia mitaani, au mwingine anakuta makubaliano yao yalikuwa hivi na bosi na kiongozi, alafu akija huko akiona mandhari yako hivi anabadilika. Kwa hiyo vijana wangu, mimi wito wangu kwamba atakuwa unapokuja katika kazi, stick katika kile kitu ambacho umekubaliana nacho basi.
Bwana, unajua akazungumza point nzuri hapa ya kwamba mtu stick na kazi.
Ndio.
Wewe ishawahi kutokezea umeleta watu baadaye wakakugeuka?
Yeah, zipo.
Yaani wanaingia mitini kabisa?
Yeah, ishatokea mara chache. Umeona, lakini ukiona mtu anafanya hivyo basi hakuja kwa nia ya kufanya kazi, anakuja kwa kivuli cha kazi, ila anahesabu zake zingine.
Ana malengo yake.
Ehe.
Sasa
Lakini sasa kwa bahati mbaya hizi kazi zetu sisi sio nzuri kukimbia, kwa sababu mifumo ambayo tunakuja nayo, tunakuja na working permit, tunatoka nyumbani naenda kwenye kampuni moja kwa moja. Kwa hiyo watu hawajui athari zake baadaye, kwamba hata kama unaenda kujipiga ni rahisi sana kugundulika kwamba umeongopa, kwa sababu kila kitu chako kiko kwenye digital na kinafahamika umekuja na umefikia kwenye kampuni fulani.
Nikiulizwa inasema huyu amemaliza kazi kwangu, tunajua ameenda kwao, au huyu amefanya kazi baada ya muda mfupi amekimbia, tujui yuko wapi. Kwa hiyo sio nzuri kwa upande mwingine kufanya hivyo.
Kuna swala moja nilipokuwa nazungumza na Harry Potter anajiita, yuko Dar es Salaam sasa hivi.
Ndio.
Alisema kuwa wachezaji acrobatic mnakuwa hampewi heshima ile na serikali ya Tanzania, labda mkitoka hampewi bendera kuwakilisha nchi.
Ndio.
Wewe unafikiri ujaji wa watu kama hawa hapa wanakuja kwa ajili ya kuwakilisha nchi ama kwa maslaha yao binafsi?
Ndio. Hapana, hii ni kwa maslahi yetu binafsi. Unajua kuitangaza nchi ni kama vile ile kazi tumegewa na nchi ndio imetutafutia ile kazi, au serikali imetutafutia ile kazi. Kwa hiyo tunapokwenda lazima hata kuondoka lazima tuondoke na bendera. Umeona, tuje nayo huku na lazima tuionyeshe kwamba kweli tuko nchi hii na tunafanya hii kazi na tumetokea nchi fulani.
Sawa sawa.
Of course tunajiproud kwamba tunatokea nchi fulani na tu tunasema na tunauliza kwa maswali mengi.
Ndio.
Watu baada ya kuona show nzuri wanauliza, bwana, mmetokea wapi? Sisi tumetokea Tanzania. Tunataka kama hawezi kujua Tanzania ni wapi, tukisema Zanzibar, Zanzibar kidogo inafahamika fahamika, basi Zanzibar tunatokea, kwa sababu Zanzibar iko ndani ya Tanzania.
Ndio.
Kama anashindwa kuelewa pia Zanzibar, tunamtajia unaijua Kenya? Basi Kenya hii hapa, Tanzania. Yaani tutafanya kila njia ajue kwamba tuko yeah.
Ili mradi ajulikane. Hamna neno.
Lakini sio kwa kutangaza nchi. Sasa sio kutangaza nchi.
Sawa sawa.
Ingawa wengine wanalalamikaga, lakini hatuondoki kiserikali. Tungekuwa tunaondoka kiserikali kama wana michezo mipira au watu wa muziki kidogo, na hiyo iko tofauti kidogo.
Haya. Sawa. Bwana, nimefurahi sana. Shukrani sana.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kwa muda nanyi.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana. Hongereni kwa pongezi. Nimefurahi sana. Na bwana, kama nilivyowaambia, naitwa Omar Hussein, Swahili Media Network. Nipo ndani ya jiji la Birmingham, niko na vijana wa kazi, vijana ambao wanatoa burudani za kutosha. Kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Tukutane tena katika kipindi kingine. Kwaherini.